Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twaweza kuthubutu kusema kwamba yeye ndiyo masdar, ndio chanzo cha kila ugunduzi sahihi wa kisayansi. Narudia hapo kidogo. Unaweza ukathubutu kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio chanzo cha kila ugunduzi sahihi wa kisayansi. Maana yake ni nini? Kila linapogunduliwa jambo likaonekana kama ni geni katika ulimwengu huu, kama hii overnight fasting, basi fahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni katika shamailu Rasulillah, ni katika tabia za Mtume Muhammad, katika tabia yake, diet programming yake Mtume Muhammad, ile mpangilio wake wa kula, pia alikuwa na tabia ya kutokula wakati wa usiku. Haya tunayapatia wapi? Rejea katika Sunan wa Ibn Majah, lakini rejea katika Sunan ya At-Tirmidhi, pia rejea katika Musnad wa Imamu Ahmad. Ndani kote huko utakutana na hadithi ambayo Abdullahi ibn Abbas, labda tumweleze kidogo kwamba je, huyu Abdullah ibn Abbas jambo hili la ndani kwa Mtume Muhammad, tabia ya kula ya Mtume, anaweza kalijua kwa karibu kiasi gani? Huyu ni ndugu yake kabisa Mtume. Si unajua wazee wa Mtume Muhammad, baba zake walikuwa ni 12 na shangazi zake walikuwa ni 6. Mmoja katika baba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babake mkubwa ni Abbas. Abbas kamzaa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas yasemekana katika historia kuna wakati amewahi kulelewa pia na Mtume Muhammad. Sasa yeye anaeleza diet program ya Mtume Muhammad akisema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu layali almutatabi'ata tawiya, alikuwa Mtume Muhammad akikaa usiku, akishinda usiku, nyusiku zinazofuatana, mutatabia, consecutive nights, nyusiku zinazofuatana, lakini akiwa hali ya kuwa hakuna kitu tumboni, na pia akihimiza watu wake wakiwa hawafanyi hivyo. Kumbe hapa Mtume katika ulimwengu wa medical science, wakiona hadithi hii watu wa medical science watajua kwamba Mtume alikuwa ndiye mwanzilishi wa overnight fasting, ambayo huku kwenye sayansi ni jambo la kuanzia mwaka 2012, sawa sawa na miaka 9 iliyopita, lakini ni jambo la karne ya 19. Ningetamani Mark Mattson na dada yetu huyo Michelle Harvey wapate nafasi ya kusoma vitabu vinavyoitwa Shamailu Rasulillah, hasa upande wa lishe ya Mtume Muhammad, watapata ziada kuliko haya. Kwa hiyo intermittent fasting sasa, nadhani tunakwenda pamoja sasa. Sasa intermittent fasting rasmi tunaisilimisha, tuifanya yetu Waislamu, ni ya Kiislamu sasa, maana Mtume ndivyo alivyokuwa anafanya. Lakini ya pili katika intermittent fasting hii kufunga na ukaacha muda fulani, kuna funga inaitwa whole day fasting. Upande wa kidaktari kuna wa sayansi ya lishe, kuna whole day fasting. Whole day fasting ni funga ambayo mtu anakula siku moja tu, mara moja tu, mlo wa mara moja tu, hali mara mbili. Yani ukila jioni ya leo, ule jioni ya kesho. Inaitwa whole day fasting. Hii imethibitishwa kwamba ina boost cognitive performance kwa upande wa afya. Tukienda na somo letu, ina boost cognitive performance. Nini cognitive performance? Ni kwamba uwezo wa kiakili unazidi kwa mtu ambaye anayefunga, haswa akitumia whole day fasting. Lakini Ina protect from obesity, eh? Inamlinda mtu na ule unene wa kupindukia. Unajua unene ule ni hatari. Moja ya hatari yake inapunguza uwezo wa ubongo. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na unene wa kupindukia, moja hasara anayoipata ni pamoja na kushuka pia uwezo wa kiakili. Lakini sio hivyo tu, imegundulika hivi karibuni katika utafiti wa karibuni kabisa ni kwamba unene wa kupindukia pia unaweza ukamsababisha mtu akishafanywa operation kuwe na matatizo ya kutopona haraka. Kwa hata akipata kidonda asipone haraka, lakini dawa yake ni nini? Ni hii, fanya hii the whole day fasting ambao wameipendekeza hao maprofesa wa lishe. Lakini sasa tumtazame Mtume Muhammad kwenye the whole day fasting.
Saleni Mtume Muhammad.
Ukirejea katika Sahihi Muslim, na ni nini Sahihi Muslim? Ni asahu alkitabi baada al-Bukhari, baada al-Quran wa baada Sahihi al-Bukhari. Kitabu sahihi zaidi baada Sahihi al-Bukhari, baada ya Quran, baada ya Sahihi al-Bukhari ni hiki kitabu kinachoitwa Sahihi Muslim. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, habari kutoka hapo ni habari ambayo huitilii mashaka. Ukiwa ni msomaji wa vitabu hivi vya hadithi, utakutana na hadithi ya whole day fasting aliyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Bibi Aisha ambaye ndio mkewe Mtume anasema, laqad mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama shabi'a min khubzin wa zaitin marratayn fi yawmin wahid, rawahu Muslim. Ninaapa hakika amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hajawahi kushiba min khubzin, hata hajawahi kula hata nini, hata mkate na hata zait, mafuta, mara mbili katika kwa siku moja. Sasa hii nini tunachokisoma hapa ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya whole day fasting. Kama hivyo ndivyo sasa watu walioigundua whole day fasting, medical researchers na medical scientists, tunawanyang'anya rasmi, tunawaambia hii yetu, whole day fasting ni yetu, kwa sababu alikuwa akifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila tu twawaunga mkono na kuwasapoti kwamba ni kweli kuna whole day fasting, na ukweli wake ni kwa sababu kasema asdaqul qailin, mkweli kuliko watu wote wenye kusema. Abarru fi qawli la minhu wala na'am, kwamba ni kwamba ndio mkweli zaidi wa neno hapana na neno ndio. Hakuna anayemzidi Mtume kwenye neno ndio na neno hapana. Yeye alikuwa na tabia hii ya whole day fasting. Kwa nini faida zake tumeshaziangalia, lakini katika hizo kuna funga ambayo ya upande wa sayansi ya lishe, nutritional science, inaitwa twice or thrice a week fasting. Twice or thrice a week fasting, yaani katika wiki kuna siku mbili ambazo wewe unafunga. Huwa pia wanafanya watu wataalamu wa swala hili, na hili jambo limeenea sana katika kwa watu wa Ulaya na watu wa Amerika, siku mbili kufunga. Lakini sisi tungewaambia tu kwamba hizi ndio Jumatatu na Alhamisi. Hizi ndio Jumatatu na Alhamisi.